Utafiti wa hali ya lishe katika mkoa wa Dodoma uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupitia Tanzania Demographic and Health Survey ya mwaka 2022 uliohusisha watoto wa miezi 0 hadi miezi 59 ulibaini kuwa takriban asilimia 30.7 ya watoto wamedumaa, asilimia 11 wana uzito pungufu na asilimia 7.1 wana ukondefu. Ndugu washiriki, utapiamlo una madhara makubwa ya kiafya na kiuchumi kwa mtu binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla. Tutambue kwamba kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika jamii zetu kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani. Hii mara nyingine inatokana na mtindo mbaya wa maisha na kuto kuzingatia ulaji bora, hasa kusahau kundi la mboga mboga na matunda katika milo yetu. Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wanajamii kuona umuhimu wa kuanza kuzingatia lishe bora, kwa sababu lazima tuandae kizazi hiki kuja kuwa kizazi bora kijacho. Vinginevyo tutaijenga jamii ya watu wenye udumavu ambao hawatakuwa wanafikiri sawasawa, na wasipofikiri sawasawa katika dunia inayokuja, maana yake itakuwa tumejikwamisha kimaendeleo. Hivyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii sambamba na upatikanaji wa lishe bora. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa wananchi wote kuzingatia lishe bora ili tuweze kuijenga jamii imara, jamii ambayo itaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kukinzana na magonjwa mbalimbali, lakini jamii ambayo itakuwa ina watu wenye uwezo wa kufikiri vizuri. Vinginevyo na hapo tutakuwa tunajiandaa kuwa na taifa la watu ambao hawawezi kufikiri sawa sawa, ambao hawawezi kutoa mchango wao katika taifa hili, na mwisho wa siku tutaifanya Tanzania irudi nyuma kwa miaka mingi sana. Asilimia kubwa tuliopo hapa tumezoea matunda tunakula wakati tunaumwa tu. Ndio utaratibu wetu. Mgonjwa wote akiumwa tunampelekeaga matunda, lakini anayepeleka matunda mwenyewe hali matunda. Kwa lazima tubadilishe utamaduni wetu huu na kuona umuhimu wa kuzingatia lishe bora.
Napenda pia kueleza kwa ufupi kuwa TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi ambayo tunahusika hasa na maendeleo ya sekta ya horticulture nchini. Lengo letu sio kuhamasisha biashara peke yake au uzalishaji. Lengo la TAHA sambamba na kuhakikisha kwamba mazingira ya horticulture yako salama, biashara ya horticulture inafanyika baina ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani, na vile vile wakulima wetu wanazalisha kwa tija katika maeneo mbalimbali ambayo tunazalisha bidhaa hizi. Lengo letu pia ni kuona kwamba tunalijenga taifa lenye afya na Watanzania wanaelewa thamani ya mazao tunayoyazalisha, wanajua kuyaandaa na vile vile wanayatumia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya TAHA tuna kitengo rasmi cha lishe, na kitengo hiki kimekuwa kikifanya kazi kwa karibu sana na halmashauri zetu, serikali kwa ujumla na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba maarifa ama taarifa sahihi za lishe zinawafikia Watanzania ili tuweze, kama nilivyosema, kujenga taifa lenye afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na shughuli zetu za lishe kama TAHA na wadau wetu ni yafuatayo. Zaidi ya watu milioni 5 wameweza kupatiwa mafunzo na elimu ya lishe kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii na platforms mbalimbali ambazo tunazitumia. Lakini zaidi ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya wanufaika 11,000 waliopo mijini na vijijini wamefanikiwa kufikiwa na elimu ya lishe kwa nadharia na vitendo. Yaani wale ambao tumekuwa tukiwafikia kwa kazi zetu mbalimbali ni zaidi ya Watanzania 11,000. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya wanufaika 150,000 wamefikiwa na elimu ya lishe kupitia maadhimisho mbalimbali ya kitaifa ya sikukuu za kilimo za Nane Nane, maonyesho ya Sabasaba na mikutano mbalimbali. Vijana zaidi ya 75,000 waliopo mashuleni tumeweza kuwafikia kwa kupitia programu zetu mbalimbali za kufika mashuleni na kuhamasisha lishe kwa vijana. Lakini tumeweza kutengeneza kwa kushirikiana na wadau wetu makala zaidi ya 35 zinazoelezea taratibu mbalimbali za lishe na manufaa ya mazao ya horticulture ambazo zinatokana na Tanzania National Nutrition Survey Inaonyesha kwamba wanawake walio takriban miaka 15 mpaka 49, asilimia zaidi ya 31 wana uzito uliozidi, asilimia 7.3 wana upungufu, uzito wa upungufu, na asilimia 1.7 wanawake hawa wa umri wa miaka 15 mpaka 49 wamedhoofika, yaani miili yao haina nguvu inavyotakikana. Lakini katika mkoa wa Dodoma peke yake asilimia 30 ya watoto wanaozaliwa hapa wamedumaa. Na hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye Health Survey ya mwaka wa 2022. Lakini vile vile asilimia 11 ya watoto wa hapa Dodoma wana uzito pungufu na asilimia 7 wanakuwa katika hali kondefu. Na hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, imepelekea TAHA kupitia kitengo chake cha lishe kuandaa siku hii ya lishe hapa Dodoma kwa lengo muhimu la kuhakikisha kuwa jamii inapata maarifa ya kutosha kuhusu masuala ya lishe pamoja na kupata huduma za upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa.
Kwa kweli na mimi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya shirika la Save the Children kuwashukuru na kuwapongeza TAHA kwa kuweza kufanya maadhimisho ya siku ya afya na lishe katika ngazi ya mkoa. Ni ukweli usiopingika kwamba pamoja na kwamba tuna vyakula vingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini ambacho tumegundua kama mradi wa USAID lishe endelevu ni namna gani tutatumia hivi vyakula ambavyo tunavipata ili kuweza kuboresha hali ya afya na lishe katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi kama mradi tumeshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha ule mpango mtambuka kwa kushirikiana na wizara zote na serikali katika ngazi tofauti tofauti kuimarisha mfumo, lakini pia kufanya kazi na ngazi za mkoa pamoja na ngazi za halmashauri ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi.
Jambo la kwanza, sisi kama kampuni ya Hopeka tumejitahidi sana sana kuitangaza hii Hopeka, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, kwenye television, tunaitangaza sana. Lakini zaidi ya yote tumeisambaza kwenye maduka ya dawa. Hapa mjini tuna kituo hapa Jakaya Kikwete tumefungua kituo cha usambazaji wa Hopeka, lakini tunao mawakala wetu pia na Kiete Pharmacy na maduka mengine, supermarkets na maduka mengine ya dawa, lakini pia maduka ya vyakula tumesambaza kote mawilayani kule Chamwino tunao mawakala. Kwa hiyo tunawashauri sana wananchi mahali popote, lishe bora inapatikana kila mahali. Hopeka inapatikana kwenye maduka ya dawa, Hopeka inapatikana kwenye supermarkets, lakini pia tunashauri hata ulaji wetu wa vyakula vya kawaida kila siku, tupende kula vyakula vya asili, turudi kwenye maisha yetu ya Kiafrika. Hivi vyakula na vinywaji na matunda ambayo yanakuwa yamepitia taratibu za kuwekewa kemikali, hivi vyakula si salama sana kwetu kiafya. Kwa hiyo tusidharau maisha yetu ya Kiafrika, tusidharau vyakula vyetu vya Kiafrika. Turudi Afrika, turudi Eden.